Bunge la Tanzania limemsimamisha kazi mbunge wa Kawe Halima Mdee kutohudhuria mikutano miwili ya bunge kwa kuunga mkono kauli ya mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali Profesa Mussa Assad kwamba bunge ni dhaifu. Uamuzi huo umefikiwa leo baada ya kamati ya maadili ya bunge kupendekeza kutoa adhabu hiyo kwa kile ilichoeleza kwa ilimtia hatiani mbunge huyo na mwenyewe akikiri kuwa alikosea kuunga mkono kauli hiyo. Bunge limeazimia kuwa Halima Mdee hatashiriki mikutano huu wa bajeti na mkutano 16 utakaofanyika Septemba na Oktoba 2016, amesema Naibu Spika Tulia Ackson. Mapema leo akitoa hukumu ya kauli iliyotolewa na CAG, mwenyekiti wa kamati ya maadili Emmanuel Mwakasaka alisema, tumejiridhisha CAG amedhalilisha bunge. Kamati inamtia hatiani kwa kulidharau bunge na kudhalilisha shughuli za chombo hiki. Kabla ya kupendekeza adhabu tulirejea kesi zilizowahusu RC Makonda na DC Mnyeti. Kamati imependekeza bunge lisifanye kazi na CAG Profesa Mussa Assad, amesema mwenyekiti. Kauli ya bunge ni dhaifu pia imemweka hatiani mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema baada na yeye kurudia kauli hiyo kuwa bunge ni dhaifu.